Siku ya saba akapumzika na kuitakasa. Ikumbukeni siku ya Sabato, ni siku takatifu kwake Mungu. Katika siku sita ufanye mambo yako yote uyamalize, kama Mungu alivyofanya kazi siku sita ya saba akaibariki. Ni agizo lake Bwana Mungu, tena ni amri kwetu ya milele. Ikumbukeni siku ya Sabato, ni siku takatifu kwake Mungu. Katika siku sita ufanye mambo yako yote uyamalize, kama Mungu alivyofanya kazi siku sita ya saba akaibariki. Ni agizo lake Bwana Mungu, tena ni amri kwetu ya milele. Katika mlima Sinai Mungu alitoa amri zake 10 zikawe mwongozo kwetu, lakini la ajabu wanadamu wamezipuuza, ikiwemo Sabato. Sikieni wito wake leo, msije mkaangamizwa. Katika mlima Sinai Mungu alitoa amri zake 10 zikawe mwongozo kwetu, lakini la ajabu wanadamu wamezipuuza, ikiwemo Sabato. Sikieni wito wake leo, msije mkaangamizwa. Ikumbukeni siku ya Sabato, ni siku takatifu kwake Mungu. Katika siku sita ufanye mambo yako yote uyamalize, kama Mungu alivyofanya kazi siku sita ya saba akaibariki. Ni agizo lake Bwana Mungu, tena ni amri kwetu ya milele. Ikumbukeni siku ya Sabato, ni siku takatifu kwake Mungu. Katika siku sita ufanye mambo yako yote uyamalize, kama Mungu alivyofanya kazi siku sita ya saba akaibariki. Ni agizo lake Bwana Mungu, tena ni amri kwetu ya milele. Ikumbukeni siku ya Sabato, ni siku takatifu kwake Mungu. Katika siku sita ufanye mambo yako yote uyamalize, kama Mungu alivyofanya kazi siku sita ya saba akaibariki. Ni agizo lake Bwana Mungu, tena ni amri kwetu ya milele. Ni agizo lake Bwana Mungu, tena ni amri kwetu ya